Tunaendelea na taarifa ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji waandamizi na wakuu wa kiraia na kijeshi kuwashirikisha wananchi katika ulinzi na usalama na kusaidia kuleta amani kwa mataifa jirani. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa rai hiyo wakati akifunga mafunzo ya awamu ya pili ya usalama wa nchi yaliyofanyika katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasili katika Chuo cha Ulinzi wa Taifa na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa kijeshi. Waziri Mkuu Majaliwa anakutana na washiriki wa mafunzo ya awamu ya pili ya ulinzi na usalama wa nchi na kutoa vyeti kwa wahitimu 29 wa mafunzo hayo. Baada ya kukabidhi vyeti hivyo, Waziri Mkuu anatoa wito kwa wahitimu hao kuielimisha jamii juu ya ushiriki wake katika kuimarisha usalama wa nchi na mataifa jirani na Tanzania.
Usalama wa taifa ni jambo muhimu sana, na usalama wa taifa ni mhimili wa maisha ya kila mwananchi, na kwamba sote tunapotoka hapa tusisitize hili swala la usalama wa taifa, jambo muhimu. Kila mwananchi anapaswa kulinda taifa lake, kujua mipaka ya usalama wa taifa lake, lakini kujua pia namna ya kulinda na kujilinda. Hata kama huwezi kuingia kwenye shughuli ya ulinzi, basi uwe na uwezo wa kutoa taarifa pale ambako unatakiwa upeleke taarifa.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema wizara yake itaendelea kukisimamia Chuo cha Ulinzi wa Taifa ili kiwe muhimili katika kutoa elimu na ujuzi wa masuala ya amani na utulivu nchini, huku mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo Yakubu Mohamed akielezea jinsi atakavyosaidia kutoa elimu ya usalama wa taifa kwa jamii.
Wahitimu wa mafunzo haya wamejifunza mambo mengi muhimu kuhusu usalama wa taifa letu, ikizingatiwa kuwa watoa mada waliokutana nao ni watu mashuhuri wenye weledi mkubwa na waliotumikia taifa letu kwa uaminifu mkubwa. Kwa mnasaba huo, napenda kukuhakikishia kuwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itasimamia kwa karibu shughuli za chuo hiki ili kuhakikisha kuwa kinakuwa na manufaa kwa Watanzania walio wengi kwa kuwapatia uelewa mpana kuhusu swala la ulinzi wa taifa letu.
Maendeleo hayawezi kuwepo bila kuwa na usalama ndani ya nchi yetu. La kwanza ambalo ningeweza kulipenda kutoa wito kwa Watanzania, uzalendo ni kitu muhimu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama na tulivu.
Mafunzo hayo yaliyofanyika kwa siku 5 yaliendeshwa na wakufunzi waliobobea katika masuala ya usalama akiwemo Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, Jaji Joseph Warioba, Dr. Salim Ahmed Salim na Profesa Ernest Wamba dia Wamba. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.